Waandishi wa habari, tarehe ya jana kwa maana kwamba tarehe 14 mwezi wa 5 2017 majira ya ilikuwa takriban saa 4 kasoro dakika 10 katika maeneo ya makao makuu ya uhamiaji. Hii kampuni ya G4S ilikuwa na fedha zipatazo milioni 360, walikwenda kupeleka hizo fedha kwenye ATM moja ambayo iko pale makao makuu ya uhamiaji. Bahati nzuri gari lilikuwa na fedha lilikuwa limetangulia na gari ambalo lina askari wetu walikuwa kwa nyuma. Hilo gari lilikuwa na fedha lilikuwa na namba T 155 DGB, lakini gari ambayo ilikuwa imebeba askari wetu ni namba T 997 DGQ, ambayo ndio ilikuwa na askari. Kwa hiyo baada ile furushi la fedha huwa linachukuliwa kupelekwa kwenye ATM. Majambazi wapatao wanne wakiwa na boxer mbili. Naamini wao hawakujua kabisa kwamba kuna askari kwenye ile gari nyingine iliyoko nyuma. Kwa hiyo mmoja katika wale majambazi wanne waliokuwa kwenye hiyo pikipiki alikwenda kumnyang'anya yule bwana aliyekuwa na hilo furushi lenye fedha. Sasa bahati nzuri askari wetu mmoja aliweza kumuona, kwa hiyo akampa amri ya kusimama. Ile amri ya kusimama, kwa sababu umbali haukuwa muda mrefu, kwa hiyo ile akaona amvamie huyu askari. Sasa katika kurushiana yale makonde ndiye akamkwepa, akawa askari wetu amempiga chini. Lakini wakati anamkamata askari alikuwa anatamka maneno Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hiyo ilikuwa kuna vurugu pale. Kwa hiyo alipoanguka chini na askari wetu akawa amemshona risasi. Kwa hiyo lakini wa pili katika wale askari akafanya haras. Haras manake kupiga risasi nyingi sana, karibu risasi zimetumika nyingi sana. Kwa wale wawili watatu wale waliweza kukimbia na ile boxer hatukuweza kufanikiwa kuwakamata. Lakini wa mashuhuda wanasema walikuwa wamevaa makoti meusi, kwa hiyo naamini walikuwa na zile silaha. Lakini kwa sababu tumeipata simu yake, najua kwamba mwisho wa siku tutakwenda vizuri. Kwa hiyo kimsingi huyo bwana amefariki dunia, na upelelezi unafanyika kuweza kupata mtandao wao. Sasa napenda niliweke hili vizuri kwa sababu inapotokea haya kuna watu wengine wanakuwa kwa ajili ya kulinda ndugu zao. Huwezi ukajua ndugu yako amefanya nini unless upelelezi umebaini ukweli wa jambo. Kwa tunachojua ni kwamba huyu ni katika wale watu waliokuwa wanne, na lengo lilikuwa ni kunyang'anya fedha. Na nyinyi waandishi wa habari mnajua kabisa unyang'anyi wa fedha hapa mjini haujaanza leo. Kwa hiyo kimsingi lengo lilikuwa ni baya, lakini bahati nzuri vijana wetu walikaa vizuri. Na unapokuja kwenye swala la kung fu, swala la judo huwezi kuingia, maanake vijana wetu wa Field Force wamejifunza vizuri, na ndio maana mashuhuda wanaeleza. Maanake alipotaka kumuingia akajikuta amejitandika chini na akamshughulikia kwa risasi. Kwa hiyo ni kazi imefanyika nzuri. Mimi naomba wana Dar es Salaam wa support hili, kwa sababu hatuwezi kutetea mhalifu hata kama ni ndugu yako. Na huwa nasema siku zote ukisha kutumia bunduki majibu yake huwa ni mawili: tuondoke sisi au uondoke wewe. Na kama ukiondoka wewe, serikali isilaumiwa kwa sababu hatukutuma sisi. Maanake hata askari wetu walipokufa ndio mambo yenyewe. Kwa hiyo anapokufa huyu ambaye ni mhalifu, nisitegemei mtu mwingine anaweza kusimama akasema si na namna gani. Upelelezi ndio unaweza kujua ukweli. Uhalifu wa mtu huwezi kumwangalia usoni, huwezi kumwangalia tu madevu yake. Hapana. Uhalifu wa mtu utamuona kwa matendo yake.